Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mkali wa kupigana ngumi za kulipwa Mandonga leo amekutana na waandishi wa habari kuzungumzia Umeyakanyaga, wimbo ambao umefanywa na msanii Chudi ambao yeye Mandonga ameshirikishwa mundani haswa kwenye upande wa video. Mandonga amezungumza mbele ya waandishi wa habari namna ambavyo alivyoshiriki na kutoa support kupitia wimbo huu haswa kwenye upande wa video, akielezea historia ambao yeye alikuwa kuna mwanamke wa mwenzake, yani mwanamke wa Chudi alikuwa akimfuatilia, hivyo wakajikuta wamegongana sehemu moja na kuamua kuweka pambano, ambapo baadaye Mandonga akayakanyaga kweli, alichezea kipigo kupitia kwenye pambano hilo ambalo pia limeonekana kwenye hii video ya Umeyakanyaga. Sasa najua namfahamu Mandonga, ana tambo nyingi, ana mazungumzo mengi, ana maneno mengi mapya ambayo pia wengi wamekuwa wakiyapenda kuyasikia. Hapa yuko na Chudi kwenye press ya waandishi wa habari na alikuwa na machache kutueleza huku akiweka tambo zake.
Huyu mdogo wetu Chudi ni sio nasema mdogo wetu kama tumekutana hapa kwa sababu na waandishi wa habari na nini. Hapana, huyu ni mdogo wangu wa damu ambao toka nilipotoka mimi mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari. Bwana, na huyu unamuhusu. Kaa ukijua. Lakini harakati za maisha na kubadilisha maisha tukaweza kuishi Dar es Salaam Tanzania. Ya. Kwa hiyo mimi Mandonga Mtukazi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani wengi mnanifahamu, nikijitambulisha sana nitakuwa kama vile nimepotea au kama gari imechochora njia, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo uhalisia mimi naitwa Mandonga Mtukazi na leo niko hapa nimekaribishwa na mheshimiwa sawa bwana mkurugenzi G Maker, nikiwa kwa sababu ya jukumu la mdogo wangu Chudi Boy. Bwana, hapa kuna ngoma nitakayotambulishwe, hiyo ngoma ya Umeyakanyaga. Sio umeyakanyaga kitoto, Mandonga nyewe mtu mzima, ila kayakanyaga uje kwenye shughuli hiyo. Yaani sio poa. Na tukisema hivi, kwa nini tunatamka umeyakanyaga? Mengi nadhani ukiangalia kwenye mtandao na ukifuatilia sana pegi ya mdogo wangu, nadhani mengi mtayajua. Mandonga Mtukazi nimetoa support kubwa sana kwenye show ya mdogo wangu, nimetoa kiasi kikubwa, nimejitoa mimi mwenyewe. Maana kuna kutoa alafu na kuna kujitoa wewe mwenyewe. Kwa hiyo katika hii ngoma Umeyakanyaga, Mandonga Mtukazi pia inamuhusu. Na yeyote anakuwa anakaa anamdisi mdogo wangu Chudi, anaongea kuhusiana na ngoma hii Umeyakanyaga kwa maneno yake mabaya. Bwana, si hatujali hayo. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kaa ukijua kabisa kama wewe unapinga hujayakanyaga, basi tutachukua nyota yako, sisi tutaitumia na mdogo wangu Chudi kwenye ngoma hii ya Umeyakanyaga. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi leo niko hapa Sinza Mori, hapa wanaita Small Planet FM. Bwana, hapa kuna unyama mwingi sana. Ya, Mandonga ndo slogan zake hizo, lazima mnielewe kidogo. Hii Small Planet ina mambo yake mengi sana na ina mandhari kupita uwezo. Kwa hiyo tumekuja hapa kulitambulisha hilo goma, na Mwenyezi Mungu akikunjua, naamini kabisa sio saizi tumekutana hapa tukaishia hapa. Usiku wa leo tena kinawaka hapa hapa. Yaani umeyakanyaga, hata uone kama huyu mtu amekanyaga kayakanyagaje? Kayakanyaga chukua hela yetu, kayakanyaga chukua demu yetu, kayakanyaga kwa lipi? Sasa leo uhalisia kamili utaonekana hapa Small Planet. Kuna unyama wa ajabu. Tena unyama wa ajabu sio poa. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi, mzee wa Ndoige, mzee wa ngumi zake za peresu peresu, na ile ngumi iliyotumia Kenya inaitwa Sugunyo. Sasa tunakuja kuileta Sugunyo katika Umeyakanyaga nikiwa na mdogo wangu Chudi Boy, sio swala la kuuliza. Alafu Mandonga sinaga kupoa. Kaa ukijua mdhamini hapa kashantilia mpunga wa kazi nyingine baada ya kutoa support kwa mdogo wangu, na ameikubali mdhamini, kaona da Mandonga kweli mtu kazi, kwa sababu amejitoa mpaka kwa mdogo wake Chudi kumpa support kwenye event yake. Kwa hiyo nimefurahi kiasi kikubwa Mandonga kwenye kazi yako ya Mandondi, na mimi nitakusupport mdogo wangu. Kwa hiyo nimefurahi sana mkurugenzi amenisupport na pambano langu tarehe 25 na inakupigana ilo pambano Moshi. Ila wakazi wote watakiwa wajue, wa Tanzania, wakazi wa Dar es Salaam wanatakiwa wajue kama tarehe 25 Mandonga anaenda kupigana wapi? Moshi. Kuna ngumi ya kigeni ambayo tunaenda kuitangaza, uzinduzi wake unaanza leo. Hiyo ngumi inaitwa More Strong, kantangaze. Ukipigwa lazima ukatangaze. Usipotangaza tu iza unakufa au unapata maradhi yasiyotibika. Nikiwa na ndugu wangu Chudi Boy, habari kamili leo umeyakanyaga. Kwa hiyo kuyakanyaga hata Mandonga anawezekana kanyaga katiba. Ndio leo niko hapa na mkurugenzi. Kwa hiyo nashukuru sana hapa Sinza Mori Planet FM, tuunganike wote tuje hapa. Tuje hapa, kuna unyama mwingi sana leo. Na leo tuna
Wewe umehusika vipi kwenye hii Umeyakanyaga? Tunataka tujue umetoa support gani?
ya Mandonga Mtukazi imetoa support kubwa. Huyu mdogo mwenyewe unamuona Sio namchukulia Chudi kwa sababu anaimba tu. Bwana anapiga ndonga huyu kama Mandonga mtukazi. Na humo nimeyakanyaga, sio nimekanyaga kitoto kwa sababu ilipigwa mkono, ilipigwa sparring na mdogo wangu, mwisho wa siku kweli nilipotea, mdogo aniotea kitasa. Piga mbakati Mandonga kakaa. Kwa hiyo Mandonga kukaa choko choko kubwa imeanzia wapi? Unajua kuna demu mmoja ni demu wa Chudi Boy. Ila mimi Mandonga mtukazi kajifanya mtu wa tamaa, unajua na kulingia ule jina lile usupastar fulani kuja na mwamba. Mdogo kavimba kaona sio kweli kamkubwa. Haiwezekani mdogo unidharau bro. Hasa kama vipi bro? Leo mimi nakaa hivi umekanyaga. Kama vipi kiwake. Na kweli mwisho wa siku kimewaka ujue. Ndio hiyo ngoma inayosema umeyakanyaga. Umekanyaga nani? Mandonga mtukazi, ni mtu wa kazi.
Umeimba kidogo ama tukutegemea utakuja kuimba siku moja?
Yeah. Mimi naamini kabisa, mimi sijaimba ila kuna slogan zangu ambazo nimeziingiza kwenye goma hilo. Kwa hiyo naamini kabisa Chudi akiwa anafanya vitu vyake, kuna jambo la Mandonga mtukazi nao atapata kuliona na atajua Mandonga kamsupport vipi mdogo wake Chudi Boy. Yeah.
Utakuja kuimba siku moja.
Yeah, one day yes, kwa sababu unajua kila kitu kinakwenda na wakati wake. Kwa hiyo njia za mdogo wangu, kama leo mdogo wangu kaweza kuvaa glove, kacheza ngumi. Sasa mimi nishindwe kuimba na nini mwanangu, kati hip hop inaruhusu.
Sauti unayo.
Na sauti yenyewe unaisikia.
Vionjo kidogo ambavyo umevifanya humu ni vipi?
Ya, humo nimefanya vionjo vingi sana mzee. Nimefanya vionjo vingi kwa sababu hata ukumbi wenyewe ni mdogo. Sababu tulitengeneza ulingo mzee. Ya, kwa sababu na mdogo Chudi tulitengeneza ulingo.
Kikubwa tu nimshukuru sana braza yangu Karim Mandonga kwa sababu amejitoa katika video yangu, kajitoa kwenye mapromotion pia, na leo hii pia akajitoa japokuwa hakuna chochote alichoingiza, lakini kipo ambacho yeye amekiona na ndio maana akakubali wito wangu leo kwenye video, akaja tukakamilisha jambo, na leo pia atakuwepo na baadaye pia atakuwepo hapa Small Planet Sinza. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru sana. Kikubwa tu twende YouTube, Utayakanyaga tayari ipo katika digital platform zote duniani. Kwa hiyo cha kufanya twende tuka subscribe YouTube, pia mitandao mingine, mkanifollow Instagram, yeah.